Israeli, Yesu wangu, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Nasi leo, nasi leo, nasi leo tutajenga jengo kubwa la ajabu sana. Nasi leo, nasi leo, Baba yangu, nasi leo
Jina la Yesu. Hii siku ya leo tunaishukuru. Hii siku ya watiifu wako uliowavika wako mahali hapa. Hao ndio ulikwenda kuwalenga Bwana, washuhudie kile utakwenda kukifanya kwa Samweli. Mimi ni nani kuchaguliwa kwenye makuhani na manabii walio wengi duniani, niende nikafanye hii huduma? Nami nasema asante kwa kunitumia Bwana Yesu na kuniona niko chombo kamili cha kukamilisha chombo chako. Mungu alitoka mbali Savana wako hapa, watu wa kanisa la Free Methodist wako mahali hapa, baadhi ya wengine watumishi katika kanisa la Light Mission wako hapa. Watu wote uliowaita Bwana wako mahali hapa. Kamilisha sasa, fanya naye kazi kadiri ulivyokadiria, kwa sababu ulisema ya kwamba unamkadiria, ulimkamilisha. Hudumia kile alichokupokea. Ulijua ya kwamba utakwenda kutenda kazi. Basi Mungu awe mnyenyekevu, unyenyekevu utakaomuweka wewe, awe mnyenyekevu, unyenyekevu utakaomuweka wewe, awe mtiifu, utiifu utakaoweka ndani yake, kutumikia watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, watu wadogo kwa wakubwa, kwa uaminifu, kwa kutokuchoka, kwa kutokubagua. Weka moyo wa upendo ndani yake zaidi ya vile yeye alikuwa. Muongezee moyo wa upendo, kwa sababu uwezekano na mwandaa mataifa watapona kupitia yeye. Mpe nguvu, mfunike kwa damu yako Yesu. Litakalopambana naye usiku likutane wewe umesimama, litakalopambana naye mchana kwa muda wote likutane umesimama wewe. Asante kwa sababu Mungu umekamilisha hili. Hizi tarehe 29 za mwezi huu wa sita, nasema asante Bwana kwa uvumilivu ulioweka ndani yetu. Ni wengi waliopotea, ni wengi watoto walipotea, wa vijana wengine walishindwa, wengine wameshafariki. Mpaka asubuhi alisema neno gumu ya kwamba mimi ni nani kufikia siku ya leo, siku yangu, kwa sababu tulihudumu na vijana wengi wameshapotea, tulikuwa na vijana wengi, wengine wameshapata maanguko makubwa. Mimi ni nani kukamilishwa na Mungu? Na kweli Mungu namuweka mikononi mwako, au kanisa limemuweka mikononi mwako, au watu wako hao wamemkamilisha mikononi mwako.
Mungu wetu, Baba yetu uishiye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tazama tuko mbele zako Mungu. Siku kama hii ulijua, na huduma zote zitakazofanyika siku ya leo Mungu ulizitambua kwa siku ya leo zitafanyika kwa muda huu. Kwa hiyo Baba, kijana huu Samweli tunamkabidhi katika vitanga vya mikono yako Bwana. Tunaomba Mungu umsaidie, umjalie kadiri ya mapenzi yako. Funga mbinu zote za mwovu Ibilisi ambazo Mungu ambazo zinaweza kumsogelea kwa muda huu, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama na Samweli Bwana, mhudumie kadiri ya mapenzi yako Mungu. Simama naye Bwana, ahudumu kadiri upendavyo wewe. Mungu mzunguke anapolala Bwana, anapoamka, anapotembea Mungu, anaposhinda, wewe mzunguke kama vile unavyozunguka watu wako Bwana. Hatuna woga, hatuna mashaka, tunaamini jina lako ni jina tosha Bwana, ambalo linatenda makuu na maajabu kupitia watu wako. Mungu umsaidie, mpe ujasiri wa roho, usimame na yeye, atende kazi kadri ya mapenzi yako, asimame kadri jinsi ulivyomwita Yeremia. Yeremia aliogopa, lakini Mungu ulisimama naye, akamwambia Yeremia, usiogope, ni mimi ambaye nilikujua, ni mimi ambaye nilikutakasa. Ndivyo ulivyomtakasa leo kijana Samweli tangu alivyokuwa tumboni mwa mamaye. Mungu ulijua siku moja atasimama na kuwa mtumishi wako, na leo Mungu amesimama. Mungu utimiza mapenzi yako. Asante Bwana Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu tosha. Unajua ya leo, unajua ya kesho na siku zijazo Bwana. Mungu msaidie Samweli na wengine wote Bwana Yesu Kristo, wakirimie siku ya leo, utembee na kila mmoja wako Mungu ambaye amesimama katika mapenzi yako, ambaye Mungu ulimuita kwa sauti yako, Asimame na yeye, asimame kama vile mtumishi. Mungu, tunaamini utatulipa siku moja. Hakutuita bure, lazima una shabaha na watu wako. Tunaomba Mungu upate kuwasaidia. Mchana wa leo uwe mchana mwema kwa kila mmoja, na wote ambao wameshiriki leo na wengine ambao wamebanwa, Mungu, wote tunaomba wasaidie ili tusimame kadri ulivyotuita. Tunaamini Mungu yote yatatendeka chini ya mkono wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.